Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia kushindwa kwa Raila Amolo Odinga katika uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Na kulingana na Stephen Kalonzo Musyoka ambaye anaonekana kumshawishi Raila Amolo Odinga kuweza kujiunga na muungano wake, sasa anasema kwamba mtu wa kulaumiwa kwa Raila kushindwa ni Rais William Ruto. Na kulingana na Kalonzo Musyoka anasema kwamba Ruto kutokana na uhusiano wake mbaya na mataifa jirani, yeye ndiye ameweza kusababisha Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha AUC. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba Kalonzo Musyoka anataka sasa Raila Amolo Odinga aweze kumuunga mkono ifikiapo mwaka 2027. Ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha AUC na yule ambaye ni Ali Mohamed Yusuf kutoka taifa la Djibouti ambaye aliweza kumbwaga Raila Amolo Odinga kwenye kinyang'anyiro cha AUC pale. Lakini Kalonzo Musyoka anasema kwamba mtu wa kulaumiwa sana ni Rais William Ruto kwa sababu anasema kwamba vita vimekuwa vikiendelea katika mataifa jirani, lakini Rais William Ruto ameshindwa kuweza kutatua swala hilo, na kwa hivyo hilo limeweza kuchangia pakubwa marais wa mataifa mengine kukataa kumpigia kura Raila Amolo Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Sijui kama kauli ya Kalonzo ni ya ukweli ama ni ya uongo. Hebu tuweze kumsikiza tu Kalonzo Musyoka akiweka wazi mambo haya, na pia ningependa kuweza kupata maoni yako kuhusiana na kauli ya Stephen Kalonzo Musyoka.
Sio Raila alishindwa na mtu wa Djibouti, ni Kasongo. Kasongo alishindwa kwa sababu ya kutokuwa na uhusiano mzuri na marais wengine. That is the whole thing. Because Raila alikuwa hata apigi kura, marais wenyewe ndio anapiga kura. Rais wa Uganda anapiga kura, wa Tanzania anapiga kura, wa Tanzania anasema haya, sasa Goma juzi askari wa Tanzania wameuawa, mji wa Goma ukachukuliwa. Aha. Wa Burundi akasema vile vile. Tshisekedi wa DRC watu wanazidi kuuawa, ukiangalia picha zaidi ya watu 500,000, 5,000, sorry, 5,000 people wanazikwa kwa open graves. South Africa wao askari wao wameuawa pia Goma. Sasa na Uhuru alikuwa anafanya hiyo kazi vizuri, wakamwonea wivu, akaambiwa kitu ambacho ameanzisha Uhuru hakina maana, toka. Kutoka mauaji ndio hayo. Kwa hivyo lazima tuangazie mambo ya uongozi Kenya.